Kila kitu utakisimamia kadiri ya mkataba na maandishi yaliyopo. Vipengele vyote vinajulikana na utahakikisha mkandarasi anatekeleza mradi huu bila kukosea. Sisi wenyewe tutakuwa nyuma yako na tutahakikisha kwamba unasimama vizuri. Chuo Kikuu Ardhi ndio chenyewe chenye wabobezi wa mambo ya ujenzi. Kwa hiyo hatutakubali tuaibike hapa. Hatutakubali kabisa kabisa tuaibike, ni lazima lifanyike vizuri. Mkandarasi, tunaomba tukuambie hapa katika hadhara hii kwamba kuna muda wa kutosha na mradi utakamilika kwa wakati wake. Hakutakuwa na visingizio vya kuongeza muda, hakuna. Tukiongeza muda tumetoka nje ya wakati wa kutekeleza mradi na hatutakuwa na hela ya kukulipa. Tutakuwa tumewaingiza hawa wananchi katika matumaini feki. Ni jambo ambalo hatutaki kuingia. Na la mwisho ninalotaka kuwaambia ni kwamba wadau wote wa mradi huu watakuwa nyuma yako. Wadau wa kwanza ni hawa waliokaa hapa na wengine hawajaweza kufika. Hawa ndio wadau wakubwa wa mradi huu. Kwa hiyo watataka kuona yanatekelezwa kama tunavyoongea sasa hivi. Na wengine, wadau wengine ni viongozi wa serikali kuu wakiongozwa na Wizara ya Elimu na Mafunzo, nao pia tutakuja nao. Na wadau wengine ni wale waliotoa fedha ambao ni Benki ya Dunia, na hao wametuambia kwamba ni lazima Chuo Kikuu Ardhi muonyeshe mfano katika kutekeleza mradi huu. Wengine wote wanaohusika tulishawa consult, tulishawauliza tuko sahihi, wakatuambia ndio tuko sahihi, sasa tunatekeleza. Kwa hiyo mkandarasi, ujue kila mmoja kuanzia rais mwenyewe anajua mkataba huu unatekelezwa na kwamba siku ya leo tumekuonyesha site na kukukabidhi. Nakushukuru sana kama unaliamini hilo.
Sasa wananchi wetu wa eneo hili na Sengerema kwa ujumla, hii ni fursa. Nikikumbuka wakati programu hizi za IT zinaanza, sisi kama sehemu ya nchi zingine zinazoendelea ni kutaka kuongeza kiwango cha udahili na vijana wengi wasome wapate elimu ya chuo kikuu. Pamoja na kupata fursa hii ya chuo hichi kujengwa hapa, tungelitamani mwasisitize na kuwasimamia watoto wenu nao mwisho wa siku wasome hapa kabisa, nao mwisho wa siku wasome hapa. Lakini kubwa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais mbeba maono haya, na mwisho wa siku chuo hiki kinajengwa. Kwa niaba ya halmashauri sisi tunawaahidi ushirikiano mkubwa sana, na tunaamini hamtokwama popote kwa yale ambayo lipo ndani ya uwezo wetu. Tumuombe mkandarasi. Moja ya changamoto kubwa kwenye miradi mikubwa ni wakandarasi kumaliza kazi kwa wakati, ubora na mambo mengine madogo madogo. Hayo mkiepuka, sisi tuko pamoja na nyinyi. Lakini kama mtakwamisha, tutakuwa wa kwanza kuchukua hatua na baadaye tutawataarifu watu wa Chuo Kikuu cha Ardhi. Hatutachelewa na hatutasita kuchukua hatua.
Naomba nitoe maelekezo kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri na diwani wa kata hii. Jambo la kwanza, sisi wananchi, serikali za vijiji zote, maeneo yote haya yanayozunguka, tumpe ushirikiano mkandarasi, kwa sababu kazi ya kwanza imefanywa na serikali iliyopita kuhakikisha kwamba mazingira yanawekwa vizuri, wananchi wanahamasishwa, wanatoa maeneo, hatimaye leo tumepata chuo kikuu. Serikali hii iliyopo sasa hivi za vijiji vyote, tuendelee na ushirikiano huo kuhakikisha kwamba mkandarasi huyu tunampa ushirikiano ili matirio anapokuwa anahitaji tusiwe na kona, tunazungumza naye, matirio yanapatikana.
La mwisho ni waombe sana wananchi wa Nyamatongo kwa ujumla wetu, tuimarishe ulinzi wakati shughuli hii inafanyika, ili huyu mkandarasi wetu asije akawa na hoja kwamba labda kuna vifaa vyake vinaibiwa, vinapotea. Kwa hiyo viongozi wa serikali za vijiji hakikisheni kwamba ulinzi unaimarishwa ili hiki chuo kiweze kujengwa na kuleta matokeo. Nyamatongo oye! Sisi kama halmashauri tukuahidi kwamba mkandarasi, viongozi wetu wa chuo tutawapa ushirikiano wa kutosha sana, na imani hakuna kitakachoshindikana.